Hata divai ilipowatulikia,
Mamaye Yesu akamwambia, hawana divai.
mama yake Yesu anamwambia Yesu, hawa hawana divai.
Yesu akamwambia,
Yesu sasa anamwambia Mariamu,
mama, mama,
anamwambia nini? Soma, mpe, soma.
wapi? Mama, ati ni wapi?
Anamwambia nini? Ni wapi? Hapo mpe, muonyeshe, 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 muonyeshe.
Mama, muonyeshe, muonyeshe. Ukiona
Imeandikwa nini?
soma.
Yesu akamwambiaje? Alimwambiaje?
Hiyo ni uongo.
Waislamu takbir! Waislamu takbir! Anakataa haki. Yesu alipomwona Mariamu alimuita mama. Huyu ni mama yake. Wewe unasema sio mama yake.
Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Hata jana Mungu wako huyu mwanasema Mungu wako mmoja huyu. Mimi sijui Mungu gani unamwabudu.
Mimi ni mwabudu Mungu wa Yesu.
Unamwabudu. Sasa wewe unadanganya, unajua hata nikuuliza jana niliuliza swali ndio hii.
Na nasema hivi, mimi naabudu, nisikize, mimi naabudu Mungu wa Yesu, Mungu aliyemtuma Yesu, Mungu aliyemuumba Ibrahimu, Mungu aliyemuumba Isaka.
Unaona?
Huyo ndo anamwabudu, ambaye Yesu kwake ni mtumishi.
Mimi niliuliza swali jana ndio hii. Kama unamwabudu Yesu na unampenda Yesu kama ndugu yako, ungekuwa umebatizwa. Nilikuuliza swali ndio Yesu alibatizwa, ukasema Yesu amebatizwa. Yesu aliingia msikiti,
Sawa, nikibatizwa, subiri, nikibatizwa nikuwe nani?
alisilimu, ukadanganya. Eh?
Nitakuwa nani?
Ukibatizwa. Sasa Mungu mwenyewe anajua, wache huyo Mungu mwenyewe.
Sasa mimi nishabatizwa.
Umebatizwa wapi?
Sawa, shukran, shukran.
Mimi nimebatizwa.
Kusilimu. Kusilimu ni kubatizwa. Acha wewe yako bwana, unadanganya.
Kwani kusilimu sio kubatizwa?
Wewe unabatiza watu mtu wangu bwana, shida nini?
Kwani ngoja, kubatizwa ni kufanywa nini?
Eh?
Kubatizwa ni kufanywa nini?
Kuingizwa ndani ya maji na kutaka na kuombewa na kuamka.
Si ndio?
Maji na kuenda maji mingi sio wacha wewe kwenye mambo bali wewe.
Sasa mimi nilikuwa, nisikize basi. Mimi nilikuwa coast pale Indian Ocean, nikaingizwa ndani ya maji na nikatoka.
Eh.
Na samaki anabaki baharini kila siku, anabatizwa kila siku.
Unadanganya wewe. Sijuzi nimekuwa hapa nikiambia wakisema sijui Qur'an, wakisema kwamba ati nyinyi dini yenu ni ya haki, jakataa. Haki yenu mimi sijui.
Kumbe dini yetu ni ya haki.
Hapana, haki gani hiyo?
Ngoja. Dini ya Uislamu
Nyinyi mnasema kwa midomo yenu, sio Mungu, Mungu mwenyewe anajua.
ni andiko inasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Aha. Eh. Hakuna kitu kama hiyo.
Kwani hujui?
Hii ni mambo ya dunia bwana, hii Qur'an mambo ya ulimwengu.
Aya, Ukristo ni dini.
Acha nikwambie. Ukristo sio dini, Ukristo ni neno la Mungu, kusikia neno la Mungu sio dini.
Kwa hivyo Ukristo sio dini.
Ni sherehe, ona, Ukristo ni sherehe ya Mungu.
Kwa hivyo Ukristo sio dini.
Ukristo hakuna dini bwana, mtu wangu bwana.
Kwa hivyo wewe ngoja kidogo basi.
Ukristo ni neno la Mungu bwana.
Kwa hivyo wewe huna dini.
Eh.
Wewe huna dini.
Mimi niko na Yesu Kristo.
Kwa hivyo huna dini.
Mimi siabudu dini, naabudu Yesu.
Oh, mtu ambaye hana dini kwa kizungu anaitwaje?
Wacha
Mtu ambaye hana dini, nisikize vizuri, usipapatike wala usiogope, feel free, feel at home, usiogope.
nimesema. Eh. Hakuna wanaogopa.
Haya, sikiza sasa.
Eh.
Mtu ambaye hana dini, mtu ambaye hana dini kama wewe, kwa kizungu, nisikize basi, nisikize.
Eh. Mimi sina dini. Eh. Eh.
Mtu ambaye hana dini kama wewe, kwa kizungu anaitwaje?
Eh. Eh. Amezi kusoma.
Anaitwa pagan.
Pagani. Pagani ndio nini sasa?
Mpe huyo 3:17 wa Galatia Imprimanto, kisha nipate msomaji huko.
Na mwalimu wa Galatia. Wagalatia ngapi?
3:17 nipate msomaji huko.
Galatia 3:17.
3:17 wa Galatia.
Chukua kidogo ndaenda pale.
Wagalatia mwalimu.
Soma Imprimanto mwalimu. Imprimanto.
Niko hapo mwalimu.
Sio hiyo Imprimanto, hii Biblia mpya hiyo.
Hai.
Mpe Abasa akusaidie. Patia Abasa akusaidie nao.
Ngapi mwalimu?
3:17 wa Galatia.
Haya, Wagalatia
3:17 anasema Wapagani ajui, akauliza sana, sema ni wapi imeandikwa?
Haya, 3:17 inasema, maelezo inasema Mungu alitoa ahadi kwa babu za Israeli.
Soma maelezo yake. Mungu alitoa ahadi kwa babu za Israeli. Mpatie. Mpa huyo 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 wa green, huyo t-shirt wa green. Rafiki yangu, kwanza ni Biblia inasomwa, tufuatilie.
Ehe. Ehe.
Mungu alitoa ahadi kwa babu za kina nani?
Hii ni Agano la Kale. Nasikia?
Nisikize, angalia, mimi nimesoma Wagalatia, sikusoma Agano la Kale.
Ndio.
Sasa kuna ufafanuzi pale, wanatuelezea Mungu alitoa ahadi kwa babu za Israeli, sawa?
Eh. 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 Eh.
Mpaendelee sasa, mpaendelee mpaka imefika kwa point.
Ngoja nikuulize.
Wacha andiko, usikate andiko iendelee.
Sasa wewe unafika point pia mimi nataka nifika point mtu wako.
Mpa asome Biblia, huwa ikatizwi, Biblia huwa inasomwa mpaka ishe.
Ukisikia mpe unampa, rudisha na.
Ukiambiwa peana, unapeana immediately. It's an order, it's not a request. My friend, it's an order, sio request.
Haya, inasema hivi,
Soma hiyo.
bila kuwadai kushika Torati.
Ehe.
Wayahudi husadiki kuwa hakuna wokovu ila kwa kushika Torati.
Wayahudi husadiki kuwa hakuna wokovu ila kwa kushika Taurati.
Kwa hivi walitaka kuwashurutisha Wakristo wapagani.
Kwa hivyo pagani mpe. Biblia inasema Wakristo ni
Hiyo unasoma kitabu ya Agano Jipya ama Agano la Kale?
Agano Jipya.
Hii ni uongo.
Kwa hivyo Biblia ni urongo. Hebu mpe mwenyewe asome. Mpe asome mwenyewe. Hebu soma, si unajua kusoma? Soma, soma mwenyewe. Anasema hiyo Biblia ni urongo.
Hiyo mambo ehe.
Biblia inasema Wakristo ni
Hii mambo ya wapi? Ya kale ama ya Jipya?
jipya.
Hii ni uongo.
Ukisikia Wagalatia, Wagalatia ni Agano la Kale au ni Agano Jipya?
La kale.
La Kale, sio eh? Wagalatia, waraka kwa Wagalatia ni Agano la Kale ama ni Agano Jipya?
Ha? Nasema
Hebu mpatie huyu. Joseph, tukiwa tunaongea na huyu bwana mwingine usilete wahi yako, kaa hapa na hiyo wahi yako. Utakuja kuambia mpatie huyo rafiki yangu. Rafiki yangu, habari yako? Mpe huyo. Haya, Sharifu, tosha basi. Tosha, tosha. Mpatie huyo sasa. Mpe huyu next. Mpatie huyo next eh.
lakini mimi nauliza sasa, mtaki ukweli?
Au usiulize, mpe huyo. Sitaki, mpe huyo.
Sawa sawa, asante.
Mpe huyo. Wewe hutaki kusikiliza, mimi natoa Agano Jipya, wewe unasema ni ya kale kwa sababu uko programmed. Mimi nimetoa waraka wa Paulo kwa Wagalatia, kisha pale kuna commentary ya waandishi wa Biblia, nikakuuliza ni Agano la Kale au ni Jipya, wewe unaniambia ni ya kale, maana yake hata hujui. Hii ni Wagalatia, ni barua ya Paulo kwa Wagalatia. Rafiki yangu, habari yako?
Vizuri.
Unajua hapa ni vitabu vinaongea, si ni kweli?
Ndio.
Mtu hafai kukataa kilichoandikwa hata kama inapinga imani yako. Biblia ziko version nyingi, si ni kweli?
Ndio.
Na kuna version ziko na commentary, si ni kweli? Waandishi wa Biblia wakatafsiri, si ni kweli? Haya, turudi kwako. Unaitwa nani?
Nesime.
Onisime. Ni Muislamu au ni Mkristo?
Sina dini.
Hauna dini kabisa?
Mimi ni Mkristo tu.
Hauna dini?
Sina.
Na Yesu alikuwa na dini?
Yes. Yesu ni Mungu.
Yesu ni Mungu.
Hana dini.
Yeye ndiye Allah. Yeye ndiye Mungu.
Ala mimi simjui.
Allah ndiye Mwenyezi Mungu.
Sawa, unamjua?
Na tukaambiwa walaqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa Masih ibn Maryam. Wamekufuru kabisa wale waliosema Yesu ndiye Mwenyezi Mungu, wamekufuru.
Sawa.
Sasa hiyo ni kufuru kusema Yesu ndiye Mwenyezi Mungu, it's not right, ni vibaya sana. Unajua kwa nini nakwambia hivyo?
Kidogo mwalimu wangu.
Ehe, niambie.
Mimi niko na swali mingi.
Una swali mingi?
Lakini swali langu la moja, Muhammad ako na wazazi?
Gani? Yes, alikuwa na baba na mama.
Yesu ako na wazazi?
Yesu alikuwa na mzazi, sio wazazi.
Mzazi mgani, mama ama baba?
Mama, hakuwa na baba.
Babake ni nani?
Baba yake. O, baba yake ndio nataka kujua.
Ndio.
Wacha tumuulize mwenyewe. Wewe Yesu, kwa nini umezaliwa bila baba? Baba yako ni nani? 3:9 Mathayo.
Haya, na usikatae.
Na kufundisha usikatae. Sasa anashangaa Nabii Isa kuzaliwa bila baba. Anauliza why? Why huyu hana baba? Kwa nini?
Ndo swali yake anauliza. Mimi sasa najibu kupitia maneno ya Yesu mwenyewe, ndo nije kwenye Qur'ani 21 aya yake 93. Soma hiyo.
Hey, mwalimu,
Anza na Qur'ani ama unaanza na hiyo? Anza na hiyo.
hii kwanza
Kisha ndo tuende Suratul Anbiya.
amekuwekea hapa, nakwambia page ya hey, leo umeisha leo, shauri yako.
Ameweka page nzima.
Hey, ya mapeji ya makaratasi 39
Ameandikiwa kabisa, soma 3:9.
leo kiama chako.
Sikiliza rafiki yangu vizuri hapo.
Wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba
Mpe. Kwanza tunaambiwa tusiwaze mioyoni mwetu tunaye baba, sawa? Mpaendelee sasa.
ndiye Ibrahimu.
Ndiye Ibrahimu. Usiseme niko na father ambaye father wangu ni Ibrahim. Endelea.
Kwa maana nawaambia ya kwamba
Sikiliza rafiki yangu, kwa maana nawaambia ya kwamba Mungu, rudia,
Mungu aweza katika mawe haya, Mungu aweza
Mungu ana uwezo, anaweza katika mawe haya, hii ni mawe, katika mawe haya
katika mawe haya kuminulia Ibrahimu watoto.
kumwinulia Ibrahimu watoto. Nisikilize vizuri, eh? Uwezo wa Mungu anaweza kumwinulia Ibrahimu watoto kutoka
Kwa mawe.
kwa mawe. Atashindwa kumwinulia mtoto Mariamu bila baba? Hawezi. Uwezo wake ni mkubwa. Hii mawe ikibeba ujauzito ikazaa mtoto, hao watoto watakuwa ni watoto wa nani? Mungu anasema, Yesu ndo anaongea, Mungu ana uwezo wa kumwinulia Ibrahimu watoto kutoka kwa mawe, sawa? Mawe ikibeba ujauzito ikazaa mtoto, mtoto huo ni wa nani? Ongea kwa mic. Mtoto huyo kutoka kwa mawe ni ya nani?
Simshasema ya mawe.
Ni ya nani? Ndio nataka ujibu. Hapana, huyu anakuconfuse. Rudia andiko. Mimi sitaki mtu wa kuprogram. Rudia andiko. Sikiliza, mwenye anapewa watoto ametajwa hapo. Sikiliza.
Wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba ndiye Ibrahimu.
Endelea.
Kwa maana nawaambia kwamba Mungu aweza katika mawe haya kuminulia Ibrahimu watoto.
Naam. Mungu. Watoto mpe. Mwenye anapewa watoto ni nani?
Ibrahimu kwa mawe.
Kutoka kwa mawe ikizaa mtoto, huyo mtoto ni wa nani?
Kwa Ibrahimu, sio wa Mungu.
Sio wa nani? Unaona sasa eh? Sasa Mariamu naye Mungu ana uwezo wa kumpa mtoto. Mariamu akizaa huyo mtoto, huyo mtoto ni wa nani? Ni Mariamu akibeba ujauzito akazaa mtoto, mfano alihitaji mtoto kama vile Ibrahim alikuwa anataka watoto. Mungu anasema uwezo wake umefikia kumpa Ibrahimu mtoto bila mke, kutoka kwa bila mke, sawa?
Kwa mawe.
Kutoka kwa mawe.
Mawe.
Mtoto huyo akizaliwa itakuwa ni watoto wa nani? Ibrahimu, sawa? Kwa sababu Ibrahimu ndiye alikuwa anataka mtoto, sawa?
Ngoja kidogo. Wewe nakuuliza swali unanijibu na andiko.
Kwani ulikuwa unataka nikujibu na nini?
Ngoja, kuna kitu nataka nikwambie mwalimu wangu.
Sasa ndo namaliza kujibu swali uliniuliza.
Nishamaliza mimi nakuelewa.
Sasa kwa ufupi ni hivi, Mungu ana uwezo wa kumpa Ibrahimu watoto bila mke na ana uwezo wa kumpa Mariamu mtoto bila mume.
Naongea
Yote inawezekana kwa Mungu. Ndio maana Yesu alipozaliwa, yule mtoto sio wa Mungu, ni wa Mariam. 6:3 anaitwa Isa ibn Maryam. Mashaallah, shukran, shukran, mashaallah. Ndio maana huyo mtoto anaitwa Isa ibn Maryam, sio Isa ibn Allah. Soma Marko 6:3. Mashaallah, soma hiyo.
Nasema hivi, huyu si yule seremala
Huyu si ni yule seremala Yesu, mwana wa nani?
mwana wa Mariamu, Mariamu, Mariamu
Mwana wa nani? Mpe. Unasikia maneno? Tunaambiwa Yesu.
mwana wa Mariamu alitoka wapi? Ngoja nikupe andiko.
Angalia ni hivi, nisikiza wewe, hebu kidogo kidogo.
Tusomee John 10.
Hujaniuliza Yesu alitoka wapi? Uliniuliza hivi, hivi ndo niniuliza Yesu baba yake ni nani? Mimi nikakwambia Yesu, nisikize basi.
Nataka nikuoneshe babake Yesu.
Nisikize nimalize basi. Mimi nikakujibu nikakwambia Yesu hana baba.
Akona baba.
Baba wa kulea ama?
Nisomee John 10.
22.
Haya, soma hiyo.
Haya.
John 10:22. Kabla hiyo usome kwanza, nisome 21:93 Qur'an kwanza niweke wazi. Kwanza ilikuwa ni muujiza Mariamu kuzaa bila mtoto bila mume, na Yesu pia kuzaliwa bila baba ilikuwa ni miujiza. Soma hiyo kwanza.
10:23.
21:93.
21:93.
Kwanza niweke wazi, niweke clear. Kisha ndo usome andiko yake sasa.
Inasema 21:93
3. 91.
itakuwa 21:91.
Soma hiyo.
Na mtaje yule mwanamke aliyejilinda,
Mtaje yule mwanamke aliyejilinda ambaye ni Mariam.
aliyejihifadhi nafsi yake, na tukampulizia roho yake, roho yetu, na tukamfanya yeye na mwanawe
Na tukampulizia roho. Yeye Mariamu na mwanaye ambaye ni Yesu.
kuwa miujiza ya kudra ya Mwenyezi Mungu kwa walimwengu.
Unaona? Sasa Yesu kuzaliwa bila baba na Mariamu kuzaa bila mume ni miujiza ya kuonyesha kudra, uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio nilikuwa nataka uelewe, sio Mungu ndo amezaa. Hatuko hapo, Mungu hakuzaa mtoto. Sasa msomee aya yake.
Aya 10:33. Yohana 10 ngapi? 33.
Msomee.
22 hadi 30. We, beti itaisha wewe.
Msomee.
Basi huko Yerusalemu ilikuwa sikukuu ya Kutabaruk, ni wakati wa baridi, na Yesu alikuwa akitembea hekaluni katika ukumbi wa Suleimani.
Naam. Naam.
Basi Wayahudi walimzunguka wakamwambia, hata lini utatuhangaisha nafsi zetu? Kama wewe ndiwe Kristo, tuambie waziwazi.
Naam. Naam.
Yesu akawajibu, naliwaambia, lakini ninyi hamsadiki. Kazi hizi ninazofanya kwa jina la Baba yangu ndizo zinazonishuhudia.
Mpatie.
Huyo baba yake ni nani?
Oh.
Ni Mungu.
Baba, ngoja, ngoja kidogo, usijaze. Yesu alimuita Mungu Baba, sawa? Kumuita Yesu Mungu Baba haimfanyi yeye kuwa mtoto wa Mungu, kwa sababu hata sisi pia Mungu ni baba yetu kwa sababu ametuumba.
Juu ya nini?
Malaki 2:10, sikiliza hiyo. Mpe asome kwanza, mpe asome kwanza, mpe asome. Malaki 2:10. Yesu kumuita Mungu Baba haimaanishi directly kwamba Mungu ndo amezaa Yesu. Hapana. Mungu anaitwa Baba kwa sababu ametuumba.
Asante.
Malaki 2:10.
Anakwambia na kuonesha kwamba ako na andiko mingi.
Leo amekuja na karatasi mzima. Kesho mimi naomba ukuje na kitabu nzima. Hiyo karatasi hata ni kidogo, hiyo nitamaliza yote mimi. Soma Malaki 2:10.
Kuna
Na uwe pole pole tu, nataka usome. Ujifundishe tu mos mos. Hapa ni Eastleigh University. Mambo ya kanisa wacha kanisani, hapa ni maandiko. My friend, hapo mchungaji anatoroka, si mchezo. Hapo ukiongea neno ni evidence. 2:10 Malaki.
Malaki
Malaki ni kitabu ya mwisho Old Testament.
oh, ndio ya mwisho.
Ya mwisho hiyo.
Nilikuwa naingia. Haya, Malaki 2:10
2:10. Sikiliza rafiki yangu sasa hapo.
inasema hivi, je, sisi sote hatuna baba mmoja?
Je, mpe. Tunaambiwa sisi sote hatuna baba ngapi?
Huyu ni Yesu alisema amani Malaki.
Angalia baba, nakufundisha, usikatai Biblia, ni mafundisho tunafundishana. Siongei kuhusu Yesu, naongea kuhusu the term baba. Nisikilize vizuri, naongea kuhusu the term baba. Yesu kumuita Mungu baba, ndio tunafundishana. Mpe arudie, usikilize. Hapa ni kuelimishana. Tunataka tupate the right concept.
Mimi niliwahi kusoma mwalimu wangu.
Mpe asome kwanza, mpe asome.
Je, sisi sote hatuna baba mmoja?
Mpe. Biblia inatufundisha sote baba yetu ni ngapi?
Ni mmoja.
Mpe aendelee. Kwa nini ameitwa baba? Mpe aendelee.
Mungu aliyetuumba.
Mpe. Kumbe Mungu ni baba yetu kwa sababu amefanyaje?
Na Yesu ni Mungu.
Ngoja kidogo. Mungu ni baba yetu kwa sababu nisikize kidogo, siko kwa Yesu sikatai.
Sio Mungu Baba, ni Yesu.
Mungu ni baba yetu kwa sababu ametu.
Ametuumba.
Kwa hivyo Yesu akimuita Mungu baba, maana yake ameumbwa na nani?
Sababu Yesu alimwita Baba, Yesu alikuja duniani kutoka mbinguni.
Alitoka kwa nani?
Zamani alikuwa Mungu yeye.
Yesu ndo alikuwa Mungu na ametoka kwa ngoja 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 ngoja.
Nikupe andiko mwalimu wangu.
Yesu ni Mungu sawa, na baba yake
Hapa duniani ni baba yake alijigeuza mtoto.
Baba ndiye alijigeuza.
Akawa mtu hapa.
Okay, subiri kidogo, tunaenda mosmo.
Na kwa andiko mwalimu wangu.
Subiri kidogo, utanipa andiko, sikatai. Kumbe Yesu baba yake ni yeye mwenyewe.
Ndio.
Kwa hivyo Jesus is the son of himself. Kwa hivyo Jesus is the son of himself. Yesu, ngoja, ngoja, ngoja. Yesu si mwana wa Mungu?
Ndio.
Yeye pia ni Mungu.
Nisomee.
Kama usome kidogo.
Nisomee swali moja.
Tunataka tuelewane kidogo. Yesu ni mwana wa Mungu. Wewe umevaa kofia nyekundu, tafadhali. Wakati wako umeisha, nyamaza. Funga hiyo mdomo. Kama hutaki kufunga you can go. Tafadhali nyamaza. Kama Joseph tulimwambia anyamaze, tumempa warning ananyamaza. Ukipewa mic jitetee wewe kama wewe mwanaume. Mimi nakuja kwako. Subiri, utajitetea. Yesu si ni mwana wa Mungu?
Ndio.
Na Yesu ni Mungu.
Ndio.
Ni Mungu wa nani wakati yeye ni mwana wa Mungu?
Ngoja nikuulize mwalimu wangu.
Kabla uniulize, unanielewa lakini uliza.
Nakuuliza mimi mwanafunzi, wewe ni mwalimu wangu, nakuuliza.
Ayauliza.
Ng'ombe inazaa mbuzi.
Ng'ombe. Ng'ombe hawezi zaa mbuzi, ng'ombe inazaa ng'ombe.
Sasa Yesu babake ni nani? Si Mungu.
Oh,
Kumbe yeye ana uungu.
kumbe Yesu baba yake ni nani?
Mungu
Kwa hivyo kuna Yesu na nani?
na Mungu.
Kumbe Yesu si nani?
Yesu alikuja duniani kutuokoa.
Sijauliza alikuja kufanya nini. Kumbe Yesu baba yake ni Mungu.
Ni Mungu
Kumbe kuna Yesu na nani?
na Mungu.
Kumbe Yesu si nani?
Ni Mungu.
Kwa hivyo ni Mungu wangapi?
Ni mmoja
Kumbe ni Yesu na baba yake.
na babake
Kwa hivyo hao ni wangapi?
ni wawili.
Na Mungu ni ngapi?
Mungu ni mmoja, lakini ako na mtoto. Huyo mtoto ako na uungu.
Mungu sawa.
Elewa mwalimu.
Mungu ni mmoja na ako na nini?
Ndio. Na mtoto
Mungu na mtoto yake, hao ni wangapi?
ni watu wawili wako na
Nisikize basi, mtoto pia si ako na uungu? Mtoto si ako na uungu?
ati
Angalia wewe kofia nyekundu, nyamaza kidogo kidogo. Mungu si ako na mtoto wake?
ndio.
Huyu mtoto pia si ni Mungu? Hao ni wangapi? Wangapi? Wawili. Mpe huyo, mpe huyo. 16:51.
Huyu jamaa amechanganyikiwa wallahi,
Waqala Allahu la tattakhidhu, aya inasemaje?
amechanganyikiwa kabisa eh?
Ilahaini ithnain. Sikumbuki, msikuwe na ilaha mbili. Soma hiyo 16:51.
16:51.
Waqala Allahu la tattakhidhu ilahaini ithnain innama ilahukum ilahun wahid.
Ilahi innama huwa ilahun.
Soma hiyo.
Haya, anaogopa na kusema lazima na ishara.
Sikiliza. Soma 16:51.
Hataki kufuru kwa mdomo, lakini vidole vya kufuru.
Mdomo hataki kusema ni mbili, lakini moyo unasema ni mbili.
Ila anaogopa.
Soma hiyo.
Haya.
Ile imani kwa moyo inasema Mungu ni mbili, lakini kwa mdomo hataki kusema.
Hataki kutamka.
Sikiliza hiyo.
Na Mwenyezi Mungu amesema,
Sikiliza, huyo anayeongea si binadamu. Mwenyezi Mungu amesema. Amesemaje?
msifanye waungu wawili,
Msijifanyie waungu wawili
hakika yeye ni Mola mmoja tu.
tu. Mpe. Tunaambiwa Mungu anasema mjisifanyie Mungu ngapi?
Wawili.
Mungu ni ngapi?
Mmoja.
It's either the son or the father. Both cannot be God. Sawa? Sawa?
Ngoja kwanza.
Na siendi mahali.
Hizi vitabu viwili, imani yako ni gani?
Mimi naamini nisikize.
Kuna Biblia na Qur'ani.
Biblia ikisema kweli, nisikize basi.
Ngoja, imani yako ni kitabu gani?
Ngoja, nisikize basi ndio na explain.
Mimi sitaki unijibu na Qur'ani, hii si imani yangu.
Sikize basi. Qur'ani weka kando kwanza, tutasoma. Hata Biblia tunasoma.
Unisomee tena Qur'ani.
Kwa hivyo nikusomee Biblia.
Ndio.
Mpe huyo. Marko 12:28. Marko 12:28 hadi 32.
Haya, 12:28. Haya, 30.
Anasema hii Qur'ani inanikataza nisiabudu Mungu mbili. Sasa nakujibu na Biblia yako sasa.
Haya, inasema hivi.
Mimi Biblia ikisema kweli nakubali.
Haya.
Lakini imani yangu ni Qur'ani.
Na moja hapo waandishi akafika kasikia wakisemezana naye, akatambua kuwa ameajibu vema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza?
Naam. Mpe. Yesu anaulizwa swali, katika amri zote ni ipi iliyo ya?
Ya kwanza.
Sikiliza jibu ya Yesu. Yesu ndo anajibu. Sasa sikiliza majibu yake.
Yesu akamjibu,
Yesu ndo sasa anaongea.
Akajibu akasemaje?
Ya kwanza ndiyo hii,
Yesu anaongea na Waisraeli, anasema ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli.
sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Mpe. Yesu anajibu anasema Bwana Mungu wenu ama wetu.
Wetu,
Huyu anayeongea anasema Bwana Mungu wetu ama Bwana Mungu wenu.
Mungu wetu,
Maana yake Yesu yuko ndani.
kwa sababu na yeye alikuwa mtu, ndio maana alisema Bwana Mungu wetu.
Kidogo basi. Sikatai. Yesu anasema Bwana Mungu wetu ni Bwana ngapi?
Ndio
Ni ngapi?
mmoja, baba yake.
Teremka, subiri, teremka 32. Sikiliza, mwenye amejibiwa mpa ateremke, anasoma haya.
Asiruke, asiruke.
Haruki, ruka 32.
Inasema, yule mwandishi akamwambia,
Ehe. Yule mwandishi ambaye amejibiwa swali yake akasemaje?
hakika mwalimu umesema vema
Hakika wewe ni mwalimu, umesema vema ya kwamba Mungu ni mmoja,
ya kwamba Mungu ni mmoja, wala hakuna mwingine ila yeye.
la ilaha illa Allah. Mungu ni mmoja na hakuna mwingine ila yeye. Mpe. Unasikia maneno ya Yesu vizuri?
Nasikia
Yesu anasema, msikize, Yesu anasema Mungu ni mmoja wala hakuna mwingine ila.
ila yeye si wawili, ni mmoja na mtoto wake, ako na uungu.
Kwa hivyo Mungu si ngapi? Mungu ni ngapi? Haya, sasa msikize. Ngoja kidogo kidogo kidogo, utaelewa tu polepole. Hata kufuru huwa kuondoka siku moja iondoki. Hii umewekewa, una miaka ngapi sasa hii? Una miaka ngapi sasa hii?
Mimi
Mimi niko na 34. Wewe uko na ngapi?
26.
26. Hiyo kufuru imeingia ndani ya moyo wako miaka 20 na zaidi, 20 plus. So kuondoa siku moja ni ngumu. Lazima kila siku ufundishwe, ufundishwe, mwisho itaondoka. Ndio maana subiri kidogo. Ndio maana mtume huyu Muhammad huyu ambaye bado hujamwamini, nisikize basi kidogo, nisikize.
Muhammad si mtume. Ni nani mtume Muhammad?
Nisikize basi, nisikize, mkatae tu, watu wanamkataa wengi tu.
Si mtume.
Huyu alipokuja Makka na Madina alikuwa anatangaza la ilaha illa Allah miaka 13. Sasa turudi kwenye topic, turudi kwenye topic. Yesu anasema Mungu ni mmoja wala hakuna mwingine ila yeye. Hiyo maneno ni ya kweli, ni ya urongo? Hiyo maneno ya Yesu ni ya kweli, ni ya urongo?
Maneno yote ya Yesu ni kweli.
Kama ni kweli, nisikize,
Na wewe unaamini ya kwamba maneno yote Yesu aliongea ni kweli?
yote ni kweli.
Ni kweli.
Sasa nisikize basi, ni kweli kabisa.
Ni kweli. Nikupe andiko.
Kabla unipe andiko, hebu kidogo nisikize basi, nisikize basi kidogo kidogo.
Kama ni kweli na wewe unaamini ya kwamba Yesu ni Mungu.
Ni andiko mimi nimetoa Yesu sawa sawa.
Na mimi nitatoa andiko
Hii andiko niliyoitoa, Yesu anasema Bwana Mungu wetu ni Mungu ngapi?
moja, na akasema Mungu baba yangu
Ngoja kabla aseme, nisikize basi, nisikize kidogo, nimalize andiko. Unajua mimi nakuhoji. Yesu akasema Mungu wetu ni Mungu ngapi?
mmoja,
Wala hakuna mwingine ila. Kwa hivyo hakuna Mungu mbili.
yeye
Mungu ni ngapi?
ni mmoja.
Mtu akija akisema kuna Mungu mwingine mtoto, huyo ni mrongo, ni mkweli?
Ati
Mtu akikuja kwangu aniambie kuna Mungu mwingine mtoto, Mungu mtoto, Mungu mwana, Mungu mwana, huyo mtu ni mrongo, ni mkweli?
kwa imani yako ama kwa imani yangu?
Si kwa andiko niliyoitoa, hiyo andiko tukijifundisha, mtu akija akiniambia kinyume ya hayo, akaja akasema Mungu si mmoja, kuna Mungu mwana wa pili, hiyo maneno ni ya kweli, ni ya urongo?
Kuna Mungu mwana wa pili.
Akiniambia kuna Mungu mwingine wa pili na anaitwa Mungu mwana, huyo mtu kwa kufanya Mungu ni wawili, atakuwa anasema kweli au anasema urongo?
Hapana, wewe unataka kunipoteza kwa ujanja wako.
Asikupotezi na kufundisha.
Niulize na andiko mwalimu, niulize na andiko
Andiko niliyotoa, Yesu anasema Bwana Mungu wetu ni Mungu ngapi?
mmoja, na akasema mimi na Baba ni mmoja.
Kidogo kidogo, nisikize basi, nisikize. Hii andiko hataki tutuongeze. Anasema Bwana Mungu wetu ni Mungu ngapi?
Mmoja.
Kisha akaendelea akasema,
Mimi baba yangu ni Mungu.
nisikize basi, nisikize. Mimi sikatai mambo ya baba wala mwana. Mimi niko kwa hii andiko ya Marko 12:28. Yesu anasema Mungu wetu ni Mungu mmoja wala hakuna mwingine, hakuna mwingine. Nikisema neno mwingine maana yake nini? Another one, sawa? Another one, sawa? Yesu anasema hakuna Mungu mwingine ila nani? Ila yeye.
Kwa ufupi, Mungu ni mmoja na hakuna mwingine. Sasa akija binadamu akaniambia kuna Mungu mwingine ambaye anaitwa Mungu Mwana, huyo atakuwa anasema kweli au anasema urongo?
Mimi nakwambia niulize na andiko.
Si ni andiko nimetoa?
Andiko gani hapo?
Nimetoa Marko 12:28 na 32. Inasema Bwana Mungu wetu ni Mungu mmoja, wala hakuna mwingine ila yeye. Mungu ni mmoja na hakuna mwingine ila yeye.
Hapa ndani ya Biblia hakuna andiko linasema Yesu ni Mungu. Hakuna.
Sasa ikisema Yesu ni Mungu, nisikize vizuri, nakutandika kiboko.
Yesu mwenyewe alisema mimi ni Mungu kama babangu.
Nisikize, nisikize basi, nisikize basi. Sasa mimi nataka nikutolee andiko moja, unitolee kama hiyo, sawa? 35:11 Mwanzo. Sikiliza, mpe huyo asome 35:11. Ukijibu hii swali yangu nakupa simu S10. S10 nakupa saa hii. Kisha Muislamu mmoja, isionekane kwamba huyu nataka kumdhulumu, isionekane nataka kumdhulumu. Natafuta mtu mmoja neutral, hata Mkristo. Wewe rafiki yangu, habari yako? Hebu njoo nisalamie kidogo. Salamu ya Mungu, njoo. Njoo kidogo, salamu, ingia ndani unisalamie tu. Ingia ndani. Unaitwa nani rafiki yangu?
Mimi Yesu.
Eh?
Yesu.
Unaitwa nani?
Mimi Yesu.
Eh? Yasin Muislamu. Aya, tulia. Nataka Mkristo ambaye anataka kuwe jaji nimpe hii simu ashike. Akijibu hiyo swali ampatie. Mkristo ambaye atakuwa jaji. Nani ya Mkristo anaweza kuwa jaji? Nikimpa hii simu ampatie huyo akijibu hiyo swali. Mkristo. Yuko Mkristo hapa? Yuko wapi? Ah, njoo baba, njoo ingia ndani. Njoo ingia ndani. Huyu bwana nitamuuliza swali, akijibu mpe hii simu, sawa? Nitakupa mpaka M-Pesa pin atoke na pesa kabisa. Simama hapa sasa. Wewe ni Muislamu Mkristo? Mkristo. Sikijibu unaweza elewa kama imejibiwa. Ndio hiyo. Haya. Mpe hiyo simu akijibu. Nikimpa Muislamu ndio atasema hawa wameelewana. Sasa nakupa wewe mwenyewe. Sikiliza swali nitakayokuuliza. Swali yangu inatoka katika kitabu cha Mwanzo 35:11. Soma.
Mungu akamwambia,
Ehe. Mungu ndo anaongea akasemaje?
mimi ni Mungu mwenyezi.
Mimi Mwenyezi. Mpe. Mungu anaongea anasema mimi ni Mungu Huyu ni Mungu anaongea anasema mimi ni Mungu Mwenyezi, sawa?
Mwenyezi.
Yaani Mwenyezi Mungu, sawa? Hivyo hivyo, wapi aya katika Injili nne ya Yesu? Habari ya Yesu inapatikana katika Injili nne, Injili ya Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Wapi katika hizo Injili nne Yesu anasema mimi ni Mungu Mwenyezi? Toa hiyo andiko, uchukue simu.
Acha kucheka.
Toa sasa. Angalia Mkristo aliyeshika simu yangu akitoa aya, Yesu anasema mimi ni Mungu Mwenyezi. Mpe simu straight, usinionee, usimuonee, sawa? Mimi nimetoa aya, Mungu anasema mimi ni Mungu Mwenyezi. Nisikize, mimi nimetoa aya, nisikize kijana, mimi nimetoa aya, Mungu anasema mimi ni Mungu Mwenyezi. Na hata kwenye Qur'ani naweza nikakutolea maneno kama hayo, iko kwenye Qur'ani pia. Wapi katika Injili nne Yesu anasema mimi ni Mungu Mwenyezi?
Nitakujibu na andiko.
Toa.
Yesu
Waislamu atoe asitoe? Atoe asitoe? Atoe asitoe? Toa.
mwalimu wangu,
Toa. Usiongee, usiongee, toa andiko.
Yesu ni Mwokozi.
Ah, sijauliza hilo.
Nataka nikujibu. Ngoja. Nataka kujibu mwalimu.
Mpe huyo, mpe huyo, mpe huyo, mpe huyo. 20:12 Qur'ani, 20:14. Sikiliza, swali nauliza tena kutoka kwa Qur'ani na kutoka katika Biblia. Usinitoe nje ya topic. Mimi nimeuliza a very clear question. Sikiliza Allah anasemaje?
Kwa yakini mimi ndiye Mwenyezi Mungu.
Ehe. Mimi Unaona sasa, mpe. Nipe aya kama hiyo. Nisikize, nipe aya kama hiyo. Yesu anasema mimi ndiye, mimi ni Mungu Mwenyezi. Toa. Iko ama hakuna?
Mimi nakwambia, unaniuliza swali na mimi nakujibu na swali.
Ngoja, iko ama hakuna? Sawa. Hebu nisikize, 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 nisikize.
Iko katika Biblia,
Hiyo swali niliyouliza ya Yesu kusema mimi ni Mungu Mwenyezi, jibu iko hakuna?
iko mimi natoa.
Toa.
Yesu ni Mwokozi.
Jibu kwanza, na mjibu. Yesu ni Mwokozi.
Sijauliza mambo ya uokozi. Sijauliza. Angalia, angalia, usiniulize kuhusu uokozi. Uokozi ni topic nyingine hiyo. Mimi tuko hapa topic. Nisikize kidogo.
Sasa nataka nikufunze Mwokozi ni nani? Ni Mungu.
Nisikize, nisikize, nisikize. Sija kuuliza mwokozi ni nani. Nisikize.
Nataka nikuonyeshe huyo Mungu alisema.
Angalia, rafiki yangu, hebu ile swali nimekuuliza rudia. Nilikuwa nataka jibu gani? Ile swali nimekuuliza, hebu rudia, mpe arudie. Nimeuliza nini? Wapi aya inayosemaje?
Mimi nataka nikuulize hiyo. Sasa mwalimu wangu.
Nauliza hivi, nakwambia hivi, ile swali nimekuuliza unakumbuka?
Nakumbuka. Nataka ni ngoja nikujibu mwalimu wangu.
Nimekuuliza ngoja ngoja. Nasema hivi, kabla ujibu swali unaikumbuka?
Nisomee Isaya 9:5 nikujibu.
Subiri. Nakwambia hivi, hebu kidogo kidogo kidogo.
Hiyo ni jibu langu. Isaya 9.
Hebu nisikize, usinipeleke.
Wewe Yesu ni nani?
Angalia, siko kwa Isaya, niko kwa Yesu. Nakuuliza hivi, swali yangu umeelewa?
Soma Biblia. Na mimi nasoma Biblia.
Hebu kidogo. Kidogo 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 kidogo. Swali yangu umeelewa? Swali yangu umeelewa?
Sinataka nikujibu. Nisomee Isaya 9:5.
Kabla ujibu, hebu rudia swali yangu.
Isaya 9:5.
Sawa, rudia swali yangu.
Ni jibu langu.
Rudia swali yangu. Swali yangu nimeuliza nini?
Soma.
Hebu vuta pumzi.
Soma
Kijana, hebu vuta pumzi, vuta pumzi. Mimi hunichagulii swali. Mimi nimekwambia habari ya Yesu iko katika Injili ngapi?
Iko katika Biblia.
Sikatai katika Biblia. Mimi najua iko kwenye Biblia. Lakini nikataja Injili ya Yesu ngapi? Injili ya Yesu ni ngapi?
Mimi nimesha kujibu Isaya 9:5.
Injili nakuuliza hivi, Injili ya Yesu ni ngapi?
Acha kuniuliza hivyo. Ushaniuliza swali moja. Na mimi nataka kujibu swali lako.
Nasema hivi, swali utachagua wewe vile utajibu au mimi ndo nitachagua swali?
Wewe ulichagua swali.
Nimechagua hivi,
Na mimi nachagua
nisikize basi, nisikize. Mimi swali yangu nimechagua hivi, nimekwambia katika Injili nne, Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Wapi Yesu anasema mimi ni Mungu Mwenyezi? Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Iko hakuna?
iko
Toa kwa Mathayo ama Marko?
Yohana 1.
Mpe asome.
Yaani unataka ujibu swali unavyotaka. Hata unajibu swali uzungumze.
Yohana 1:1 ikisema Yesu ndo aongee.
Si 1:1, Yohana 1.
Sawa, Yesu ndo aongee aseme mimi ni Mungu Mwenyezi. Toa hiyo.
Esteni iko pale, ukumbuke.
Hiyo esteni iko hapo na nitakuongezea na chaja yake ukitaka.
Haya. Inasema hivi
Yaani hakuna Mkristo anaweza jibu maswali yetu, hakuna abadan, mpaka yaumu saa. Hata tukisimama yaumu mahshar, siku ya kiyama mbele ya Allah, walete Wakristo na tulete sisi, nakwambia nyinyi mtaaibika mbele ya Allah, na saa hii bado mnaaibika. Hakuna siku mtajibu maswali yetu, no, no day. Hata ukaleta yule Mkristo mkubwa hawezi jibu hiyo swali. Sikiliza hiyo.
na bado ataibika na kudhalilika.
Hivyo hivyo ataibika tu.
Inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Mungu mpe.
Huyo neno ni nani?
Sikatai, sijakuuliza hivyo. Mimi nimeuliza hivi, mahali Yesu anasema statement yake iwe tatu. Nisikize, mimi ni Mungu Mwenyezi. Iko hata simu unaletea simu, ngoja kidogo.
Nimekusomea.
Aminu, nisikize. Ungejibu vile nataka, huyo angekupa hiyo simu.
Mwalimu.
Haya mwalimu, rafiki yangu, kaa hapo basi na wewe, kaa hapo.
Mwalimu wangu.
Sasa sikiliza, tulia tu.
Mimi nitakuja kujibu kesho.
Tulia.
Kesho basi.
Utanijibu lini?
Kesho nitakuja. Hapa nimekosea kidogo.
Utanijibu lini?
Lakini kesho nitakuletea jibu hili.
Umekosea. Hebu kidogo, umefanyaje?
Nimekosea kidogo.
Oh. Waislamu takbir.
Kesho nitakuja kujibu.
Kwa hivyo jibu utatoa kesho. Mpatie mic, mpatie mic. Sasa rafiki yangu, siku zote kama huna jibu, mtu usemaga sina. Umeelewa vizuri eh? Kama vile sasa umesema, umetuestia 30 minutes. Ungesema tu hiyo aya hakuna. Ungeenda ukae na yule
Iko, aya iko.
unaendaga kanisa gani?
Mimi sina kanisa.
Hakuna kanisa unaenda?
Hapana.
Hauna leader? Ni leaderless.
Sasa sikiliza sasa. Sasa utaenda kuuliza nani?
Huyu mwalimu wangu huyu
Biblia ndio inaenda kuuliza.
ndio
Na ikikosekana utasilimu.
sitakosa,
Ukikosa, in case ukose, utasilimu.
sitakosa.
In case, angalia kuna probability. Hata sasa hivi ulikosa, si ndio? Ama ukukosa.
Sasa nimekosa,
Na kesho ukikosa, na kesho kutwa ukose, utasilimu.
siwezi
Na utaendelea kubaki kwa giza.
kwa giza, kwa nuru.
Haya, sasa mimi namaliza ya mwisho.
Najua giza ni dini gani ama ni kitabu gani hii?
Sasa hii ya Yesu, nisikize basi. Hii ya Yesu kusema mimi ni Mwenyezi Mungu imekosekana, tick. Nakuja hapa kwa Yesu kuwa mwana wa Mungu. Hapo sasa nakuja hapo. Ulisema tumefundishana Mariamu amezaa Yesu, ambaye Yesu baba yake ni Mungu. Ngoja kidogo nisikize. Tumefundishana kama vile unavyosema Mariamu amezaa Yesu, yeye ndiye amebeba ile mimba akazaa, ni mtoto wake. Na ukasema huyu mtoto baba yake ni Mungu. Kweli urongo? Mama yake ni nani?
Mariam,
Na baba yake ni nani?
Mungu,
Mariamu akimuita, akimuona Yesu anamuita mwanangu.
mwanangu,
Na Mungu akimuona Yesu anamuita nani?
mwanangu.
Mariamu na Mungu wakionana wataitanaje? Sweetie.
Unakuja kutoka kwa wewe ni
Waislamu takbir.
Tulia.
Nauliza hivi, nisikize, narudia tena.
Acha kutetea mambo sijasema mwalimu.
Narudia tena. Mariamu akimwona Yesu atamuita mwanangu, sawa?
Kwanza Yesu si mwana wa Maria.
Nisikize kidogo.
Nionyesha hapa katika Biblia andiko linasema hivi, Yesu ni mwana wa Maria.
Nikuonyeshe. Mpe huyo, mpe Marko 6:3, ama mpigie Mathayo pia.
Nionyeshe.
Marko 6:3, mwana wa Mariam, ziko aya nyingi.
Haya, Marko 6:3.
Na nakupa kama tano.
Sikiliza vizuri, usiende kusikia.
Huyu ngoja.
Huyu.
Ngoja.
Haya, na ngoja. Huyu si yule seremala
Huyu si ni yule seremala
mwana wa Mariamu?
mwana wa Mariamu? Mpe.
Ni wakina nani walisema hivyo?
Kidogo
Ni Mungu alisema hapa ni
nisikize baba. Mimi umeniuliza wapi Yesu ameitwa mwana wa Mariamu? Nimetoa mahali ameitwa ama sikutoa?
ngoja, hawa ni watu walisema kama nyinyi mlimkana Yesu.
Haya. Sawa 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 sawa.
Si Mungu alisema hapa, si Yesu.
Biblia imeandikwa kwa mwongozo wa Roho.
Aseme hii haya yote waelewe.
Nisikize basi. Nisikize kidogo kabla ielewe. Biblia imeandikwa kwa mwongozo wa Roho wa nani? Roho wa nani? Roho wa Mungu, sawa? Roho wa Mungu, sawa? Roho wa Mungu aliongoza waandishi wakaandika wakasema, huyu si ni yule seremala mwana wa nani?
Hawa walisema si waandishi,
Oh, sio waandishi, ni kina nani?
si waandishi. Asome hii haya yote.
Tutasoma baadaye basi, tumemaliza hiyo.
We usinipoteze kwa ujanja wako.
Kwa hivyo Yesu, ngoja, Yesu si mwana wa Mariamu.
Si mwana wa Mariamu.
Mpe. Yesu akimuita Mariamu mama, mpe.
Yesu. Utaniuliza kesho.
Si kesho, saa hii.
Utaniuliza kesho.
Wewe. Yesu, msubiri, mpe huyo, mpe huyo. Mpe huyo. Yesu, ngoja. Yesu akimwona Mungu anamuita nani?
Yesu akimwona Mungu babake,
Anamuita nani? Na akimwona Mariamu
akimwona Mariamu mke wake Yusufu,
anamuita nani? Akimwona Mariamu anamuita nani?
nitakujibu
Hamuiti mama?
Yesu. Hiyo swali utaniuliza kesho.
Asiye nakuuliza, hamuiti mama?
Hiyo swali utaniuliza kesho, nakwambia.
Sio kesho, nakujibu saa hii Yohana 4:2. Mpe ajibu.
Nitakunijibu.
Nakujibu saa hii, mimi ndo nauliza na najibu saa hii. Mpe huyo.
Nitakunijibu.
Mpe huyo kwanza.
Jibu ni langu, si hapana.
Mpe huyo asome kwanza. Mpe asome andiko.
Nitakunijibu.
Nimesoma Yohana 4:2. Wewe utaki haki, haki utaelewa tu kwa lazima lazima. Must. Hapa ni lazima haki uelewe. Huwezi toka hapa bila kuelewa. Must. Ukitaka kataa. Hiyo ni shauri yako, lakini haki itaingia tu, ni moto. Itaingia kwa moyo, kataa, kufa mbele mbele huko, lakini hapa lazima ukubali. Waislamu sawa sio sawa? Yaani anatoroka haki. Huwezi toroka haki, soma hiyo.
Yesu akamwambia,
Unasoma ngapi?
2:4 4 Yohana
2 anzia 3.
kuanzia 3. Hata divai ilipowatindikia, mamaye Yesu akamwambia, hawana divai.
Mamaye Yesu, anzia 1 kwanza, aelewe ni wapi kwanza.
Na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana,
Kulikuwa na harusi kule Kanaan, mji wa Galilaya.
mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu
Mama yake Yesu alikuwa huko.
alikuwapo. Yesu naye
Tulia. Yesu naye,
alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake.
na Yesu pia alikuwa amealikwa harusini. Yesu na mama yake ambaye ni Mariam wamekutana kwa harusi. Tap, endelea, sikiliza basi, endelea.
Hata divai ilipowatindikia,
Wewe sikiliza, hata divai ilipowatundikia,
mamaye Yesu akamwambia, hawana divai.
mama yake Yesu anamwambia Yesu, hawa hawana divai.
Yesu akamwambia,
Yesu sasa anamwambia Mariamu, anamwambia nini?
Mama, mama,
Soma. Mpe.
wapi?
Soma.
Mama, ati ni wapi?
Anamwambia nini?
Ni wapi?
Hapo mpe, muonyeshe.
Mama, muonyeshe, muonyeshe.
Muonyeshe. Muonyeshe.
Ukiona
Muonyeshe. Imeandikwa nini?
soma,
Yesu akamwambiaje? Alimwambiaje?
hiyo ni uongo.
Waislamu takbir!
Ati
Waislamu takbir! Anakataa haki. Yesu alipomwona Mariamu alimuita mama. Huyu ni mama yake. Wewe unasema sio mama yake. Na hiyo kusema ati Yesu akimwona Mariamu anamuita mama na akimwona Mungu anamuita baba. Mungu na Mariamu wakionana wataitana sweetie. Sikiliza Biblia inasemaje, Hosea 2:2.
Hosea 2.
Nyinyi mnafanyia Mariamu awe mke wa Mungu, hata amezaa Yesu na Mungu. Hii inaingia akilini hiyo? Waislamu inaingia akilini? Ati Mariam amezaa mtoto na Mungu. Mungu anamuita huyo mtoto mtoto yangu, na Mariamu anaita mtoto yangu. Mungu na Mariamu hata relation yao ni mtu na mke wake. Ndio maana ya kanisa ya Katoliki wanasema kule mbinguni kuna king ambaye ni father, ambaye pia kuna queen ambaye ni Mariamu, na Yesu ni princess. Nyinyi mtapigwa viboko na Mungu. 2:2 Hosea.
Msihini mama yenu,
Mungu sasa amekasirika, anasema msihini huyo mama yenu mnadai ni mke wangu Mariamu.
msihini, kwa maana yeye
Msihini huyo mama yenu, kwa maana yeye Mariamu si mke wangu wala mimi Mungu.
si mke wangu, wala mimi si mume wake.
Unasikia maneno imeisha. Takbir. Mariam si mke ya Allah na Allah si mume ya Mariam. Mwenyezi Mungu hana mtoto. Anatoa macho hapo. Ametoa macho hivi sasa. Yuko wapi yule jamaa wetu wa pikipiki alikuwa hapo? Ameenda. Ameenda, yuko, arudi hapa, arudi hapa namtaka. Njoo rafiki yangu, wewe ni muungwana sana. Wewe ndio umemaliza hii debate leo. Wewe ndio umeleta solution. Njoo hapa. Njoo hapa. Dakika moja njoo. Ingia ndani, ingia ndani dakika moja. Wewe ndio ulimaliza kabisa leo. Mpatie mic anakuja. Kisha wewe kofia red, jiprepare nakuja kwako. Nakuja kukumaliza sasa ni aidha usilimu au uone kabisa uko kwenye battle. Mpatie rafiki yangu. Rafiki yangu, mimi ninahusia tu kidogo.
Yeah.
Hivi ndio ilivyo Ukristo. Wanakataa mpaka Mariamu, wanasema Mariamu si mama ya Yesu. Mara Yesu hajawahi kuita Mariamu mama, na tukitoa wanakodoa macho kama yule alikuwa amini, ameona sasa ameshangaa. Na utashangaa sana hapa maandiko ziko mingi kuliko plate number za magari Kenya. Rafiki yangu mimi nakuomba tu, mbona usijiunge na Uislamu na iko very clear?
Mimi kwangu naamini Kristo kuanzia utotoni mwangu, so siwezi badilisha
Yaani tangu ulikuwa mtoto ulikuwa Mkristo.
kabisa.
Oh.
Nimezaliwa katika familia ya Kikristo.
Kwa hivyo ni na waliokufanya kuwa wewe Mkristo ni wazazi wako.
Yes, kabisa.
Wazazi ndio walikufanya hivyo.
Ndio hivyo.
Na kama walikuwa wamepotea itakuwaje?
Siwezi rudi nyuma kwa maana nishajua ukweli. Kitambo hapo awali nikiwa teenager najua nilisikia by the way una miaka 35, nadhani tumetoshana kabisa.
Tuko age mate, ndio eh? So unaona sasa. Sasa unaona sasa wewe unaenda motoni ukiwa hivyo na mimi naenda peponi. Sasa unaona? Sasa unapata shida sasa huko.
Kulingana venye mimi nimesoma Biblia, ingawa sijasoma sana, mimi naamini ukweli uko katika Biblia na neno.
Unajua Biblia wanakuconfuse. Wakristo they confuse their fellow.
Hapana.
Mfano, si wanakufundisha Saturday, wanasema Yesu ni mwana wa nani?
Sio hivyo. Mwana wa Mungu.
Sunday ikija wanasema yeye ndiyo Mungu, sawa?
Si wanasemaga, ngoja, si wanasema yeye ndiye Mungu?
Sasa hii
Sunday ikifika,
lakini wote tunaamini
ngoja kabla muamini yote, Saturday ikikuja kuhubiriwa, wanahubiri Yesu ni mwana wa nani?
mwana wa Mungu
Kisha wanatoa andiko wanasema Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali apate uzima wa.
wa milele,
Maana yake wanakuhubiria Yesu ni mwana wa nani?
wa Mungu,
Kisha siku ya pili wanakuja wanasema Yesu alisema ukiniona mimi umemwona nani?
Mungu
Mimi na Mungu tu umoja.
ni Mungu,
Wanakuhubiria wanasema Yesu ni Mungu.
ni Mungu,
Na Saturday walisema mwana wa nani?
mwana wa Mungu ni Mungu.
Na Sunday wakasema ni nani? Monday ikifika wanasema amekufa msalaba. Wanasema huyo Mungu amekufa wapi?
Kwa msalaba dhambi yangu.
Ili abebe dhambi ya. Si unaona sasa? Wanazungusha Mungu hivi. Leo wanamtoa wanamfanya Mungu, kesho wanaua yeye. Sasa hizi ni confusion.
Lakini hayo yote kwa maandiko, yote imeandikwa.
Sawa, ni confusion sio confusion?
Sio confusion kabisa, nakataa.
Okay, wewe unaweza kuwa Mungu.
Hapana,
Ukiwa Mungu unaweza kuwa mwana wa Mungu.
haiwezekani.
You cannot be the son of yourself, sawa?
Yeah, sure.
Yesu akiwa mwana wa Mungu, tena waseme ni Mungu, kisha waseme ni mwana wa Mungu, anaweza kuwa the son of himself.
Najua Mungu hakuna kitu inaweza mshinda.
Kwa hivyo anaweza kujizaa.
Sio kusuji saa, lakini ile yani sijui ndakuelezea aje.
Yaani hivyo hivyo tu. Yaani anaweza kuwa son of himself. Inawezekana.
Kuna swali zingine ni ngumu kujibu.
Kisha nyingine na kuongezea, Mungu anakufa.
Afadhali haiwezekani sasa.
Si walisema Yesu alikufa msalabani?
Ndio hiyo.
Maana yake si nani?
Najua kimwili ni tofauti.
Oh, mwili ndio ilikuwa si Mungu.
Inawezekanaje uko kimwili bado wewe ndio Mungu? Haiwezekani.
Kwa hivyo yeye kimwili hakuwa Mungu.
Kimwili ukiwa duniani hapo haiwezekani kuwa uko na kipawa cha Mungu.
Kwa hivyo alipokuwa duniani hakuwa Mungu.
Yani hakukuwa na hiyo uwezo ya
Kujiinua alikuwa ana pretend.
si ndio? Sio kujipretend, lakini ni ile.
Mhadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu, mihadhara mbalimbali.